Ujumbe unasema kushinda hofu katika maisha yako. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kushinda hofu katika maisha yako. Tumeshasoma kitabu cha Luka sura ya 12, sura ya 12 mstari wa 25 hadi wa 34. Biblia inasema, na ni yupi kwenu ambaye ajisumbua aweza kujiongeza kimo chake cha mkono mmoja? 26. Basi ikiwa hamwezi hata neno lolote lililo dogo, kwa nini mwajisumbua kwa ajili ya yale mengine? 27. Yatafakarini maua jinsi yameavyo, hayatendi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Suleimani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo ya hayo maua. Ndicho anachomaanisha. 28. Basi ikiwa Mungu ameyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupa karibuni, je, hatawatendea nyinyi dhahiri, enyi wenye imani haba? 29a, nyinyi utafuteni, msitafute mtakavyokula wala mtakavyokunywa wala msifanye wasiwasi. 30, kwa maana hayo yote myatafutayo mataifa duniani, lakini Baba yenu anajua ya kuwa mna haja na hayo. 31, bali tafuteni ufalme wa Mungu na hayo mengine mtaongezewa. 32 anasema msiogope. Hapa Yesu anakemea hofu ndani ya kanisa, anasema enyi kundi dogo, msiogope kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vyema kuwapa ufalme. Wote tuseme kutupa ufalme. Ufalme. Sema mstari wa 33, viuzeni mlivyo navyo, viuzeni mlivyo navyo, mkatoe sadaka. Tumejifunza mwezi mzima somo la sadaka. Mkatoe sadaka, jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali ambapo pasipoharibiwa mwivi wala nondo haribu. 34 wa mwisho, kwa kuwa hazina ya yenu ilipo ndipo utakapokuwapo na mioyo yenu. Hapa amejumulisha kwa wingi, ndipo utakapokuwepo na mioyo yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, katika kipindi hiki cha mwaka 25, fanye wasiwasi, pigie Bwana Yesu makofi. Luka anasema kwamba waliomwamini Mungu wasitafute watakavyokula, watakavyokunywa, watakavyovaa, wala watusiwe na wasiwasi. Bwana asifiwe sana. Ukiwa na wasiwasi unaanza kukonda. Ukiwa na wasiwasi unaanza kufa mwili. Hofu inasababisha watu wakonde afya yao. Bwana turudie sana. Ukiona mwenzako anakonda, usimjenge vingine, anza kumtibu ile hofu alionayo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hofu inasababisha kukonda. Hofu inasababisha afya ife. Bwana aturudie sana. Jambo la tatu nimesema, hofu inaharibu mahusiano yetu na Mungu. Soma mstari wa 28 hii. 28 hii. Mstari wa 28 hii.
Basi ikiwa Mungu huvika hivi majani ya kondeni
Basi ikiwa Mungu uvika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho tupa karibu, ndio je,
yaliyopo leo na kesho shimoni, je, hatawatendea ninyi zaidi?
atawatendea nyinyi zaidi? Kwa hiyo hofu inasababisha mtu apoteze mahusiano na Mungu. Yawezekana leo hauko vizuri hapa, hata mwingine kuna bahasha wamekaa, lakini mahusiano yenu hayako vizuri na Mungu kwa sababu hofu imeiharibu. Bwana aturumie sana. Bwana aturumie. Umeharibu mahusiano na Mungu. Hofu ni mbaya wapendwa. Hofu inavunja mahusiano. Hofu ikiingia kwenye ndoa, ndoa inakufa. Si inaeleweka vizuri?
Hofu ikiingia kwenye ndoa, ndoa inakuwa ndoano. Hofu ikiingia kwenye biashara, biashara inaharibika. Hofu ikiingia kwenye afya, afya inakwama. Kwa hiyo jinsi ya kushinda hofu katika maisha yako leo, piga Yesu makofi. Hofu ni mbaya mno. Wengi wamepoteza msaada wa Mungu kwa sababu ya kuruhusu hofu iharibu mahusiano na Mungu. Hofu iliharibu mahusiano ya Sauli na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafalme wa Kwanza 15:22.